Mama! Mama!
Nyumbani kwetu kulikuwa na furaha zamani, leo ni mabishano kila siku ndani. Familia yetu, mbona tumefika hapa? Upendo umeenda wapi? Amani imepotea.
Ukija kupata familia yenye watoto kama Kisoda pamoja na Joan, hiyo familia itakuwa ni matata kweli kweli. Baba Joan ataanzia wapi? Kwa sababu yeye ndo amekosea. Na vipi kuhusiana na mama Joan kweli? Yale maswali yeye mwenyewe alivyokuwa anapewa alikuwa anaogopa. Imagine ataweza kutekeleza kile ambacho kipo au na yeye tu ataogopa kwa kitu chochote ambacho kinatokea. Mimi nikwambie huko ndani kuna moja ya matukio ya hatari zaidi. Baba Joan kaambiwa karibu zaidi na familia, lakini mama Joan ameambiwa kae mbali zaidi na familia. Positive na has, kinachotokea ni nini? Yani chanya huku has, moto cheche huko mbele, hii familia itakuja kuwa noma kweli kweli. So karibu sana kama ni mara ya kwanza kufika hapa, hii ni Bongo Recap, sehemu pekee ambayo tunafanya uchambuzi wa kina zaidi wa movies pamoja na stories zingine zilizotokea ndani na nje ya Tanzania. So kama ni mara ya kwanza kufika hapa, basi please and please nakuomba sana ubonyeze neno subscribe ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. Karibu, hii ni Bongo Recap. Hii familia ni familia ya moto kweli kweli. Tuliona kwenye episode iliyopita kuna familia tatu. Familia ya kwanza ilikuwa ya Baba Joan pamoja na Mdori ambaye ni Mama Joan. Familia ya pili ilikuwa ni familia kina Fashion huko kaachwa na Roy, lakini pia Remy mdogo wake ana ujauzito, lakini familia nyingine zilikuwepo huko mingine. Sasa leo tupo na familia mbili tu na inaongezeka familia ya KP. Baada ya Baba Joan kuweza kutoroka nyumbani kukuta panga limewekwa chini ya kitanda, chini ya foronya au mto wake ambao anatakiwa alale, na lile panga liliweka na Mdori ambaye ni mke wake ambaye ni Mama Joan. Moja kwa moja jamaa akaamua kumpigia rafiki yake. Kumbe baada ya ile sakata kutokea, moja kwa moja Baba Joan alimtafuta KP na kumweleza kila kitu kilichotokea, namna alivyovusha kaichapa nini, na anajutia kwamba raha ya dakika 5 imesababisha amani ya muda mrefu kwenye maisha yake. So tupate funzo kidogo. Ile furaha ambayo unaitafuta, ambayo unaiona kabisa ni kwa muda mfupi na unaona kabisa hii itakuletea madhara, please sana, bora ukae nayo mbali, kwa sababu itakuja kusababishia vitu ambavyo hata wewe mwenyewe hukuexpect kabisa viweze kutokea kwenye maisha yako. So ukiona kabisa hii furaha ni ya muda, alafu ukiona shari yake itakuja kuwa kubwa, basi iepuke tu mzee, kaa mbali, tafuta vitu vingine alafu uvifanye, mambo mbona yatakuwa fresh tu kwa kila kitu ambacho kipo. Hivyo Baba Joan moja kwa moja akapewa ushauri na KP na kuambiwa kwamba KP bana, sisi kitu ambacho kinatokea sasa hivi sisi ni wanaume, so inabidi uzingatie vitu viwili. Kitu cha kwanza, mwambie kila kitu, funguka A to Z, namna ulivyomvusha yule demu, namna ulivyomweka nyumbani kwako, kila kitu mueleze. Alafu jambo la pili, kaa karibu zaidi na familia yako, kwa maana ubadilike kabisa. Yule Baba Joan tuliyomzoea zamani asiwe huyo sasa hivi, msaidie kuosha vyombo, piga story na familia, watoto, nini na nini. Lakini Baba Joan anawaza haya mambo mawili atayaweza kweli? Just imagine mtu hakuongeleshi chochote kile, utawezaje kuwa karibu naye? Mindset ya kawaida tu. Haya, hiyo piskali yako au huyo boyfriend wako au huyo chibaba wako sasa hivi hamuongeleshani, alafu naambiwa ukae naye karibu. Yaani simu tu hapokei, alafu natakiwa ukae naye karibu. Utaweza? Na huko nyuma ulishamchiti, utaweza? Utaweza kweli kumaliza ile sakata? Ndio maana nakwambia hii movie huko inakuelekea ni ya moto sana. Sijui ni kipi ambacho kitatokea, lakini ni balaa. Hii ni Bongo Recap. Baada ya Baba Joan kuweza kupewa ushauri na KP, huku naye Mama Joan ama Mdori anapewa ushauri na rafiki yake ambaye ni Caro kuhusiana na namna gani anaweza kamaliza hili tatizo ambalo lipo kwenye maisha yake. Imagine KP kampa ushauri Baba Joan, huyu Caro kampa ushauri Mama Joan, yani weka tuweke cheche. Sasa ushauri aliopewa nani Mama Joan ni mgumu kweli kweli, kwa sababu Caro amefocus kuweza kupata amani ya kweli kwenye maisha ya rafiki yake ambaye ni Mama Joan. So kuna la kujifunza pia hapa.
Tumia vigezo hivi hapa kama mume wako amekukosea, chi baba wako, chi mama wako, I don't know what. Angalia hii movie, kuna jambo muhimu zaidi la kujifunza. Achana na masuala ya kuenjoy tu au kuwa fascinated au story kali, lakini kuna jambo kubwa zaidi la kuweza kujifunza kwenye hii movie hapa. Sasa Karo anampa ushauri Mdori na kumwambia kwamba inabidi akae mbali zaidi na mume wake, amwambie kabisa mume wake, kaa mbali na mimi kwa siku 30 tukiwa ndani ya nyumba moja. Jambo lingine amwambie kwa kuandike kwenye karatasi kama barua kwa nini ameamua kumchiti tena ndani ya nyumba yake. Jambo la tatu, ampeleke sehemu ya furaha ya kuenjoy ambayo mara ya kwanza walikuwa wanaenda na wanaenjoy kwa pamoja, and then amuulize kitu gani ambacho anakiogopa kupoteza kwa mke wake. Yani Baba Joan amuulize Karo jambo gani ambalo yani Baba Joan aseme kabisa jambo gani ambalo anaogopa kulipoteza moja kwa moja kwa mke wake ambaye ni Mama Joan Mdori. Imagine haya maswali. Yani mimi mwenyewe tu nayeenda kuuliza naogopa. Sasa sijajua huko naenda kumuuliza ataweza kujibu. Na ukiangalia hali ya Baba Joan kwa sasa kiukweli sio nzuri kabisa. Ana hali fulani mbaya, mawazo mengi, anawaza muda wote na hajui ni kweli atafanikisha kile ambacho kipo au ni vile tu stories zinatengenezwa na bado kabisa anahisi hapa amekosea parefu. We vipi? Unakubaliana na hili? Nani atashinda? Upo upande gani? Team Baba Joan au team Mama Joan? Hebu niandikie kupitia comment section hapo, lakini pia nakuomba sana uweze kusubscribe ili mradi mambo yaweze kwenda poa zaidi. Hii ni Bongo Recap. So tunakuja familia mpya, tumeweza kuzindulia familia kina KP. KP naye naona familia yake naye ni balaa tu. Sidhani kama familia yake ni nzuri. Ngoja tusubiri, katoa ushauri kwa mwenzake, ngoja tutaona vipi upande wake, familia imenyoka au la. Sasa kuna familia nyingine pia ambayo ni Vicky pamoja na Kizibo. Hawa ni marafiki wa kitambo sana ambao wanaishi geto moja. Si unajua tena maisha ya chuo, maisha ya kupanga, maisha ya kujitafuta, mnaishi geto moja wewe pamoja na rafiki yako. Lakini sasa wewe huletagi wanaume wako, lakini rafiki yako yeye kila siku akwambia bana nipishe dakika kadhaa. Waki inakera sana kama haupo kwenye hiyo mudi, kwa maana yeye kila siku analeta, lakini wewe hujawahi kuleta. Sio kwamba hutaki kuleta, huna wa kumleta au huna wa kuja. Kwa hiyo lazima kuna kama moment fulani hivi katakuwa pain. Sasa ndio hivyo inavyoendelea. Kizibo kila siku anamleta chibaba wake, lakini ni tofauti sana kwa Vicky kwa sababu yeye Vicky yeye hana mtu yoyote wa kuweza kumleta pale nyumbani au hana mtu yoyote ambaye anaweza kuja pale nyumbani, na ndio maana ikawa danger zaidi ya kuweza kufanikisha jambo lake ambalo amelipanga. So turudi kwenye familia yetu ya kina Fashion pamoja na wengine wa kina Remi, mambo yamekuwa ni ya moto. Mwishoni Fashion alimwenda kumwambia kabisa Roy, lazima nitakufanyia jambo la ajabu. Naye Roy alimwambia Fashion, lazima nitakufanyia jambo la ajabu, jiandae kwa udi na uvumba, nitakuua. Wote walisema watauana, lakini atakayemwahi mwenzake ndio atakuwa bora zaidi. So direct on point. Fashion baada ya pale tu akaingia ndani akachukua panga na kutoka nje. Kumbe muda ule Roy alikuwa anaelekea kwa chibaba wake, pedeshe wake. So akafika kule wakaenjoy muda huo. Fashion naye yuko anakuja, wakapiga story nyingi sana na Roy akamchamba sana Fashion, alikuwa yupo pale, wakamzungumzia akasema, siwezi nikaishi na mtu ambaye ni maskini, hanipi lolote, hanipi chochote, ananunulia sijui nini za brand ndogo, kati mimi mtu matawi ya juu, sura inalipa, sijui ni nini, watu wengi wananitaka, sijui. Story zikawa ni nyingi sana, anajioshea mbele ya chibaba wake. Sasa muda huo huo chibaba akaomba kwenda bafuni, kwenda kugeuka hivi, muda anarudi kuendelea kupiga story na Roy, anakutana na Fashion, lakini mzee anampiga mkwara sana, anamwambia huwezi kunifanya chochote hivi na hivi na hivi. Sasa huyu mzee hivi anajua maumivu ya mapenzi huyo? Achana maumivu ya mapenzi peke yake. Ukiangalia Roy ameenda kumdhalilisha Fashion nyumbani kwake akiwa na familia yake. Bora hata angekuwa magetoni wawili, mbele ya familia yake, mbele ya mama yake, wadogo zake, kaka zake, alafu anadhalilishwa kwa staili hii. So uchungu wa kwanza ni wa kimapenzi, uchungu wa pili ni wa dharau. Ogopa sana vitu hivyo viwili viungane. So baada ya vitu viwili kuungana, ndio hicho ninachokuambia, ogopa sana vitu viwili viungane. Fashion akafanya maamuzi magumu, akamkata shingo yule mzee. Kibaba Roy ndo amekata moto. Sasa sijajua Roy hii familia yao ina laana gani. Roy ameua, Remi anaua tena kwa kutoa mimba.
Mambo ni ya moto kweli kweli. So sijajua kwenye episode inayofuata mambo yatakuwaje, kwa sababu huku tayari tunaona Baba Joan pamoja na Mama Joan wameweza kukutanishwa na watoto ambaye ni Joan pamoja na Kisoda. Sasa sijajua hali itakuwaje. Hem, tuendelee kufuatilia. Hii ni Bongo Recap, niandikie kupitia comment section hapo ni upi utabiri wako na pia ni upi upande wako, upo Baba Joan ama Mama Joan? Niandikie kupitia comment section hapo. Sina la ziada kwa sasa, see you next time. Hii ni Bongo Recap.
Oh, ah. Nyumbani kwetu kulikuwa na furaha zamani, leo ni mabishano kila siku ndani. Familia yetu, mbona tumefika hapa? Upendo umeenda wapi? Amani imepotea.
So tunakuja familia mpya, tumeweza kuzindulia familia kina KP. KP naye naona familia yake naye ni balaa tu, sidhani kama familia yake ni nzuri. Ngoja tusubiri, katoa ushauri kwa mwenzake, ngoja tutaona vipi upande wake, familia imenyoka au la. Sasa kuna familia nyingine pia ambayo ni Viki pamoja na Kizibo. Hawa ni marafiki wa kitambo sana ambao wanaishi geto moja. Si unajua tena maisha ya chuo, maisha ya kupanga, maisha ya kujitafuta, mnaishi geto moja wewe pamoja na rafiki yako. Lakini sasa wewe huletagi wanaume wako, lakini rafiki yako yeye kila siku akwambia bana nipishe dakika kadhaa. Waki inakera sana kama haupo kwenye hiyo mudi, kwa maana yeye kila siku analeta, lakini wewe hujawahi kuleta. Sio kwamba hutaki kuleta, huna wa kumleta au huna wa kuja. Kwa hiyo lazima kuna kama moment fulani hivi katakuwa pain. Sasa ndio hivyo inavyoendelea. Kizibo kila siku anamleta chibaba wake, lakini ni tofauti sana kwa Viki, kwa sababu yeye Viki yeye hana mtu yoyote wa kuweza kumleta pale nyumbani, au hana mtu yoyote ambaye anaweza kuja pale nyumbani, na ndio maana ikawa danger zaidi ya kuweza kufanikisha jambo lake ambalo amelipanga. So turudi kwenye familia yetu ya kina Fashion pamoja na wengine wa kina Remi, mambo yamekuwa ni ya moto. Mwishoni Fashion alimwenda kumwambia kabisa Roy, lazima nitakufanyia jambo la ajabu. Naye Roy alimwambia Fashion, lazima nitakufanyia jambo la ajabu, jiandae kwa udi na uvumba, nitakuua. Wote walisema watauana, lakini atakayemwahi mwenzake ndio atakuwa bora zaidi. So direct on point. Fashion baada ya pale tu akaingia ndani akachukua panga na kutoka nje. Kumbe muda ule Roy alikuwa anaelekea kwa chibaba wake, pedeshe wake. So akafika kule wakaenjoy muda huo. Fashion naye yuko anakuja, wakapiga story nyingi sana na Roy akamchamba sana Fashion, alikuwa yupo pale, wakamzungumzia akasema, siwezi nikaishi na mtu ambaye ni maskini, hanipi lolote, hanipi chochote, ananunulia sijui nini za brand ndogo, kati mimi mtu matawi ya juu, sura inalipa, sijui ni nini, watu wengi wananitaka, sijui. Story zikawa ni nyingi sana, anajioshea mbele ya chibaba wake. Sasa muda huo huo chibaba akaomba kwenda bafuni, kwenda kugeuka hivi. Muda anarudi kuendelea kupiga story na Roy, anakutana na Fashion, lakini mzee anampiga mkwara sana, anamwambia huwezi kunifanya chochote hivi na hivi na hivi. Sasa huyu mzee hivi anajua maumivu ya mapenzi huyo? Achana maumivu ya mapenzi peke yake. Ukiangalia Roy ameenda kumdhalilisha Fashion nyumbani kwake akiwa na familia yake. Bora hata angekuwa magetoni wawili, mbele ya familia yake, mbele ya mama yake, wadogo zake, kaka zake, alafu anadhalilishwa kwa staili hii. So uchungu wa kwanza ni wa kimapenzi, uchungu wa pili ni wa dharau. Ogopa sana vitu hivyo viwili viungane. So baada ya vitu viwili kuungana, ndio hicho ninachokuambia, ogopa sana vitu viwili viungane. Fashion akafanya maamuzi magumu, akamkata shingo yule mzee. Chibaba Roy ndo amekata moto. Sasa sijajua Roy hii familia yao ina laana gani. Roy ameua, Remi anaua tena kwa kutoa mimba. Mambo ni ya moto kweli kweli. So sijajua kwenye episode inayofuata mambo yatakuwaje, kwa sababu huku tayari tunaona Baba Joan pamoja na Mama Joan wameweza kukutanishwa na watoto ambaye ni Joan pamoja na Kisoda. Sasa sijajua hali itakuwaje. Hem, tuendelee kufuatilia. Hii ni Bongo Recap, niandikie kupitia comment section hapo ni upi utabiri wako na pia ni upi upande wako, upo Baba Joan ama Mama Joan? Niandikie kupitia comment section hapo. Sina la ziada kwa sasa, see you next time. Hii ni Bongo Recap. So tunakuja familia mpya, tumeweza kuzindulia familia kina KP. KP naye naona familia yake naye ni balaa tu, sidhani kama familia yake ni nzuri. Ngoja tusubiri, katoa ushauri kwa mwenzake, ngoja tutaona vipi upande wake, familia imenyoka au la. Sasa kuna familia nyingine pia ambayo ni Viki pamoja na Kizibo.
Hawa ni marafiki wa kitambo sana ambao wanaishi geto moja. Si unajua tena maisha ya chuo, maisha ya kupanga, maisha ya kujitafuta, mnaishi geto moja wewe pamoja na rafiki yako. Lakini sasa wewe huletagi wanaume wako, lakini rafiki yako yeye kila siku akwambia bana nipishe dakika kadhaa. Waki inakera sana kama haupo kwenye hiyo mudi, kwa maana yeye kila siku analeta, lakini wewe hujawahi kuleta. Sio kwamba hutaki kuleta, huna wa kumleta au huna wa kuja. Kwa hiyo lazima kuna kama moment fulani hivi katakuwa pain. Sasa ndio hivyo inavyoendelea. Kizibo kila siku anamleta chibaba wake, lakini ni tofauti sana kwa Vicky, kwa sababu yeye Vicky yeye hana mtu yoyote wa kuweza kumleta pale nyumbani, au hana mtu yoyote ambaye anaweza kuja pale nyumbani, na ndio maana ikawa danger zaidi ya kuweza kufanikisha jambo lake ambalo amelipanga. So turudi kwenye familia yetu ya kina Fashion pamoja na wengine wa kina Remi, mambo yamekuwa ni ya moto. Mwishoni Fashion alimwenda kumwambia kabisa Roy, lazima nitakufanyia jambo la ajabu. Naye Roy alimwambia Fashion, lazima nitakufanyia jambo la ajabu, jiandae kwa udi na uvumba, nitakuua. Wote walisema watauana, lakini atakayemwahi mwenzake ndio atakuwa bora zaidi. So direct on point. Fashion baada ya pale tu akaingia ndani akachukua panga na kutoka nje. Kumbe muda ule Roy alikuwa anaelekea kwa chibaba wake, pedeshe wake. So akafika kule wakaenjoy muda huo. Fashion naye yuko anakuja, wakapiga story nyingi sana na Roy akamchamba sana Fashion, alikuwa yupo pale, wakamzungumzia akasema, siwezi nikaishi na mtu ambaye ni maskini, hanipi lolote, hanipi chochote, ananunulia sijui nini za brand ndogo, kati mimi mtu matawi ya juu, sura inalipa, sijui ni nini, watu wengi wananitaka, sijui. Story zikawa ni nyingi sana, anajioshea mbele ya chibaba wake. Sasa muda huo huo chibaba akaomba kwenda bafuni, kwenda kugeuka hivi. Muda anarudi kuendelea kupiga story na Roy, anakutana na Fashion, lakini mzee anampiga mkwara sana, anamwambia huwezi kunifanya chochote hivi na hivi na hivi. Sasa huyu mzee hivi anajua maumivu ya mapenzi huyo? Achana maumivu ya mapenzi peke yake. Ukiangalia Roy ameenda kumdhalilisha Fashion nyumbani kwake akiwa na familia yake. Bora hata angekuwa magetoni wawili, mbele ya familia yake, mbele ya mama yake, wadogo zake, kaka zake, alafu anadhalilishwa kwa staili hii. So uchungu wa kwanza ni wa kimapenzi, uchungu wa pili ni wa dharau. Ogopa sana vitu hivyo viwili.